Karibu katika jambo la leo la Mei 6 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Mkoa wa Geita unakabiliwa na changamoto ya uwepo wa watu wengi wanaosumbuliwa na ugonjwa wa kifafa kwa watu wazima na watoto katika maeneo mbalimbali ya mkoa huo, kutokana na ugonjwa huo kutokupewa kipaumbele zaidi katika jamii na sehemu za kutolea huduma za matibabu, hasa katika zahanati na vituo vya afya. Hayo yamebainishwa leo na mratibu wa afya ya akili mkoa wa Geita, Alfredina Fredick, wakati akizungumza na Jambo FM katika mafunzo ya kifafa, tiba na jinsi ya kumtambua mgonjwa kwa waratibu wa afya ya akili, magonjwa yasiyo ya kuambukiza ngazi ya wilaya na watoa huduma waliofanyika mjini Geita, ambapo amesema ugonjwa huo upo juu zaidi kwa magonjwa yasiyoambukiza kwa mkoa wa Geita, kwani kuanzia 2022 hadi Machi 2024 watu zaidi ya 4900 wamebainika kuwa na ugonjwa huo.
Ugonjwa wa kifafa uko juu sana kuliko magonjwa mengine yoyote yasiyoambukiza, hasa magonjwa yanayogusa akili. Kwa mwaka 2022-23 tulikuwa na wagonjwa wapatao 4008, na kwa mwaka huu Januari Machi tuna wagonjwa 936 ambao wamehudhuria katika vituo vya kutolea huduma. Lakini tuna imani kabisa kubwa kwamba wagonjwa walio wengi bado wako kwenye jamii na hawapati tiba.
Akizungumza katika mafunzo hayo, mganga mkuu wa mkoa wa Geita Dr. Omar Sukari amewataka waratibu kwenda kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya ugonjwa wa kifafa pamoja na kuibua wagonjwa wapya ndani ya jamii ili waanze kupatiwa matibabu kwa lengo la kupunguza changamoto ya ugonjwa huo kwa mkoa wa Geita. Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema licha ya ugonjwa huo mara nyingi kuwa wa kurithi na uwepo wa sababu nyingine za kitaalamu zinazosababisha ugonjwa huo, bado jamii inaamini kuwa ugonjwa huo ni laana au kurogwa. Hivyo wao kama waratibu watatumia elimu walioipata katika mafunzo hayo kwenda kutoa elimu kwa wananchi na kuwaibua wagonjwa waliopo katika maeneo yao ya kazi ili waweze kupatiwa matibabu.
Bahati mbaya tuseme jamii yetu ina misconception, wanasema wana utambuzi ambao sio sahihi kwa habari ya magonjwa ya kifafa. Wanaweza wakasema labda mtu hana akili au amerogwa, wana imani za kishirikina zimekuwa zikichukua nafasi kubwa zaidi. Lakini kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu huu ni ugonjwa kama ilivyo magonjwa mengine, lakini wenyewe ni ugonjwa wa kudumu ambao unaweza kupewa matibabu, ingawa sio ya kutibu na kuondoa ugonjwa kabisa, ya kupunguza wingi wa matukio ya kupata kifafa kwa mgonjwa. Kwa bado jamii yetu iko nyuma kidogo, lakini sisi tunayo kuisaidia iweze kutambua ugonjwa ni upo na ni sio swala tu la masuala ya imani za kishirikina.
Kama waratibu tuna kazi ya kwanza kutoa elimu kwa jamii kuhusu ugonjwa wa kifafa, kwa sababu jamii tayari imeshajenga imani kwamba imeshaweka imani ugonjwa wa kifafa na imani potofu. Kwa hiyo kama waratibu kwanza tutatoa elimu kupitia mikutano ya hadhara, kupitia vyombo vya habari, kuhakikisha kwamba wale pia wagonjwa ambao wako majumbani wenye dalili ambazo tutawatajia wanafika katika vituo vya kutolea huduma.
Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mwanaidi Ali Khamis amesema yoyote atakayebainika kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja atahukumiwa kifungo cha miaka 30. Naibu Waziri Mwanaidi amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Singida Kaskazini Abede Ramadhani aliyetaka kujua serikali ina mkakati gani wa kukomesha mapenzi ya jinsia moja nchini pamoja na ukatili dhidi ya watoto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kitendo cha kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja ni kosa la jinai kwa kifungu namba 154 cha sheria na kanuni ya adhabu sura ya 16 inatambua mtu yoyote ambaye atapatikana na hatia ya kosa hilo ataadhibiwa kifungo cha miaka 30. Ikithibitika na mtendewa aliridhia kufanyiwa kitendo hicho, basi atahusika na kosa hilo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la pili, sheria na kanuni na adhabu ipo, kinachotakiwa ni kufanyiwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 6 aliagiza serikali za kisekta kushirikiana na tume ya sheria kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti kwa kushirikiana na tume ambayo ya sheria ambayo mabadiliko ambayo yatofanyika yafikishwe katika bunge lako tukufu Tume inaendelea na kazi hiyo. Mara baada ya kumalizika, mswada huo utaletwa bungeni ili kujadiliwa na kupitishwa.
Na Wizara ya Nishati ya Ukraine hii leo imesema mashambulizi ya makombora ya Russia ya usiku kucha dhidi ya miundombinu ya nishati yamesababisha kukatika kwa umeme katika mikoa ya Ukraine ya Sumy na Kharkiv inayopakana na Russia. Moscow ilizidisha mashambulizi dhidi ya vituo vya nishati katika miezi ya hivi karibuni na kusababisha kukatika kwa umeme na mgao wa umeme nchini kote. Taarifa hiyo imesema kwamba wakati wa usiku adui alishambulia miundombinu ya nishati katika mkoa wa Sumy na zaidi ya kaya 400,000 huko Sumy na miji mingine ya vijiji vya mkoa huo havina huduma ya umeme. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube, X, TikTok, WhatsApp channel pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.